Kwa baya kakaangu Manara, ila hii ni sauti ambayo nilisikia kuona mimi nanukuu kilichozungumzwa. Kweli mnataka nirudi kwa Manara, alafu Manara ananuka tumbaku, ile ndio ile anaikwaga huko chini ya mdomo. Kwa mujibu wa sauti za Rushaina, anawaambia mlikuwa mnataka nirudi kwa Manara, alafu mtu wenyewe mdomo wake anavuta tumbaku, ananuka tumbaku.
Ndio niseme
Amesahau kama alikuwa mumewe wa ndani ya ndoa.
alikuwa analala naye kitanda kimoja, hakuzisikia hizo tumbaku, na pengine naye anazo tumbaku zake.
Shangaa.
Je, watu hawazisemi? Na Manara akitaka kumchafua si anaweza tu kiasi kama hivi, lakini unaambiwa hakuna kitu kizuri kama kumstiri binadamu mwenzio. Ukimstiri binadamu mwenzio na wewe utastiriwa. Asiseme maneno mengi, na yeye bado hajamaliza. Sema kweli, kama kasema hayo sio vizuri, si vizuri.
Na mwali hasa aliyefundwa akapewa fundo anaweza kutoa yaliyotumikaga chumbani kwake.
Anaweza akatoa kwa hasira, pengine alikuwa anakitaka kile kitu akipati tena. Anaweza kusema hayo kuwa anakitaka bado, na kama angekuwa hamtaki asingesema hayo, pengine anamtamani bado.
Inawezekana ikawa Rushaina bado anatamani ndoa yake na inawezekana ikawa anatamani bado ndoa yake na Haji Manara ile.
Yeye anavyomuona Zailisa anafaidi, usiseme hataki.
Ukiacha tu
We.